Mwendelezo wa ziara yangu kwenye mgodi wetu wa STAMIGOLD ambao uko Biharamulo. Huu mgodi STAMICO unamiliki takriban asilimia 99.9. Kwa hiyo niseme huu mgodi ni wa Tanzania, na kwa kweli nichukue nafasi hii kukupongeza sana MD na timu yako, management team, kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Nimeona migodi yote ile iliyoachwa na wazungu, lakini kuna migodi mipya ambayo tayari inafanya kazi, na nilikuwa taarifa yenu imeniambia mmeajiri wa Tanzania takriban 600. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, niwapongeze sana. Na Watanzania watakuwa ni mashahidi kwamba mwaka jana pia tumechangia kwenye mapato ya utoaji wa hisa. Tumelipia na sisi tumetoa takriban kiasi gani, nafikiri bilioni kadhaa. Kwa hiyo kimsingi kwamba kazi inakwenda vizuri, niwapongeze sana na tuendelee tu kuhakikisha kwamba tunasimamia hii migodi wa Tanzania. Lakini jambo kubwa ni hii research kuendelea, tuweze kugundua maeneo mengine kwa ajili ya uchimbaji. Acting MD, nikupongeze sana kwa usimamizi wenu na timu yako, lakini GM nakushukuru sana. Tumeonana mara ya kwanza, lakini kwa ripoti yenu imeniimpress kuonekana kuonyesha namna gani mko committed kwa kiasi gani kuendeleza hii migodi ya Watanzania. Lakini Watanzania ambao mnazunguka maeneo haya, migodi hii ni ya kwenu, hamna sababu ya kuitwa intruders, wavamizi. Unavamia nini wakati wewe kazi yako kubwa ni kulinda mgodi? Kwa sababu ni wa kwako, leo unaondoka, kesho watoto wako, wajukuu zako wanaendelea kurithi huu mgodi.
Tumefurahi kwa kutembelewa na mwenyekiti wa bodi yetu Mheshimiwa Balozi Simon Sirro ambaye amepitia miradi ya STAMICO, lakini pia leo amebahatika kuja hapa STAMIGOLD Biharamulo na kujionea hali halisi ya mgodi namna unavyoendelea. Kwa kifupi ni kwamba mgodi wetu wa STAMIGOLD unaendelea vizuri na uzalishaji na unatia matumaini. Ukiangalia trendi ya uzalishaji tangu Agosti mwaka jana mpaka leo inatia faraja, na niseme yajayo yanafurahisha. Kuna miradi kama mitatu ambayo inaendelea. Kama leo tumetembelea piti kubwa ambayo inaitwa Mega Pit, lakini pia tumetembelea Shingo, lakini kuna uchimbaji ambao unaitwa East Pit Cutback ambao tunatarajia kupata dhahabu nyingi sana. Lakini mgodi uko kwenye mpango ya kuchenjua visusu pamoja na mbia. Haya yote yanatia matumaini, na ndani ya miezi 4 ijayo mpaka kufikia Juni tunatarajia kuzalisha wakia za dhahabu 8,000. Si kitu kidogo, na tunaamini kwamba kupitia hii itaweza kusaidia mgodi wetu kupiga hatua na kuendelea kufanya utafiti zaidi katika leseni mpya ambazo hazijawahi kuguswa. Na kwa kufanya hivyo basi maisha ya mgodi huu tunatarajia yataendelea kuongezeka zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi span ya mgodi au life ya mgodi inafikia miaka 5. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi tunatarajia inaweza ikawa miaka 10 au zaidi na zaidi.
Mgodi huu ni mgodi wa serikali kama ambavyo imeelezwa na uko chini ya STAMICO, na ulianza mwaka 2013 baada ya mmiliki wa awali ambaye ni Barrick kuacha uchimbaji na baadaye serikali ikachukua na sisi tukaanza kuendesha kuanzia mwaka 2013. Na wakati unaanzishwa ilitarajiwa kwamba uhai wa mgodi ungekuwa ni miaka miwili tu, lakini kutokana na jitihada mbalimbali na utafiti ambao tulifanya sisi wenyewe, mpaka leo bado mgodi huu unaendelea kufanya uzalishaji na bado tuna miaka mingine tena mitano ya uzalishaji mpaka 2031. Na kwa kweli hali ya uzalishaji kwa sasa ni nzuri. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, mwaka wa fedha ulioanza, tumekuwa tukifanya vizuri kufikia malengo yote ya uzalishaji, na tunaamini kwamba kwa juhudi ambazo zipo na mikakati ambayo tumejiwekea tutafikia malengo kwa mwaka huu wa fedha ambao unaendelea. Na kama ambavyo mwenyekiti amezungumza, mgodi huu ni tumaini la Watanzania, ni mgodi wa Watanzania na unaendeshwa na Watanzania wenyewe. Takriban wafanyakazi 615 wako hapa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mgodi huu unaendelea kuzalisha, tunaendelea kumaintain hizi ajira, lakini pia na serikali kupata mapato yake. Mtangazaji, ni kwamba mgodi huu tangu umeanzishwa mpaka sasa tayari mgodi umeshalipa bilioni 56 serikalini katika malipo mbalimbali. Kwa hiyo sasa sisi kiu yetu ni kuona kwamba tunaendelea kuzalisha, kutoa ajira kwa Watanzania, lakini pia na kulipa malipo mbalimbali serikalini, lakini kubwa zaidi kuna miradi ya jamii. Mgodi wetu umekuwa ukifanya shughuli mbalimbali za kijamii.